Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic ya leo nasema njia 11 za kuzuia kuwekeza sana pesa, muda na nguvu kwenye uchumba. Njia 11 za kuzuia kuwekeza sana pesa, muda na nguvu kwenye uchumba ili usije ukajuta baadaye. Cha kwanza, harakisha kuingia kwenye ndoa, yaani uchumba usiende kwa muda mrefu. Lakini cha pili, usijiweke rahisi katika kutoa. Lakini cha tatu, usitake sifa ili akuone una pesa. Lakini cha nne, usitake kumfanya mke au mume kabla ya ndoa. Unashangaa unamhudumia, unahudumia wazazi wake, unahudumia ndugu zake kabla ya ndoa. Hiyo ni haramu na unapoteza maana muda wote kwenye uchumba. Mwanadamu anaweza kugeuka. Yeyote unayeona anacheka anaweza kulia muda wote, anayefurahi anaweza kununa, aliye mweusi anaweza kuwa mweupe, aliye wa kijana anaweza kuwa wa blue. Lakini tano, mpe akili ya kujitengenezea kipato chake mwenyewe kuliko uzidi kutegemea na wakati bado hamjawa kwenye ndoa. Sita, usimzoeze kumpatia pesa. Lakini saba, mzoeze mapema kuweka mipaka kwa kila maisha ya baina yenu. Weka mipaka mapema, tengeneza mazingira asikuzoee kupita kawaida, baadaye atakuzoea na focus italenga vitu vyako, lakini pia atakuzoea, mwisho wa mwisho thamani ile inapotea. Nane, usiuze nguvu zako kwa mchumba, yani utajikuta unajitoa pesa, muda, nguvu, mawasiliano, wewe ndo kila wakati unamtafuta, unawekeza sana, unalazimisha sana, mwisho wa mwisho atakuchoka na utapoteza thamani. Tisa, mtangulize Mungu na kuwa mwaminifu kwenye safari ya maisha yako. Unapomtanguliza Mungu, ukamuuliza Mungu, ndipo utaweza kujua, je, upo sehemu sahihi au si sehemu sahihi. Kuna watu leo wamekanyaga matope, wamekanyaga miba, wamekanyaga misumari, wanahisi wako sehemu sahihi, lakini kumbe hawatofika popote. Hata kama wakienda wote, baadaye yatakuwa maumivu na kulia na kusaga meno. Lakini kume, zuia ngono kwenye uchumba. Unapozuia ngono kwenye uchumba, ina maana hautowekeza nguvu zako, muda wako na pesa yako. Hata mtu akiondoka na hajakuzini, hauna cha kupoteza. Wadada wengi leo wanang'ang'ania wanaume ambao hawana muda nao tena, kwa sababu walishatoa miili yao. Wengine wamezalishwa, wengine wameziniwa, wengine wamehonga, wengine wametoa maisha yao, wengine wamepoteza miaka nenda rudi kwenye uchumba wakitoa miili yao. Leo wanajuta. Usikubali kutoa ngono kwa mchumba mpaka mtu akuoe ndio uweze kuruhusu mwili wako kuchezewa. Unapochezewa, kumbuka kuna alama kwenye mwili wako zitabadilika. Dada, wewe ni rahisi sana kuonekana umeshakuwa mama, hata kama ni mwanamke, hata kama ni msichana. Kama ukikubali kuchezewa, maziwa yatalala, viungo vyako vitabadilika, utaonekana kama mama mwenye watoto. Tena ukizaa, ukishajifungua, ndo kabisa unapoteza thamani. Kwa hiyo utaanza kuvutia wanaume tu ambao wanawake na kutaka kukuzina, kuja kupoteza thamani. Rafiki yangu, kwa nini unachezewa na wakati Mungu hicho kitu ni kitu ambacho hajaruhusu? Lakini hata kama basi tuseme una kiu na tamaa, lakini je, wanaokuchezea wamekuoa? Je, wanaokuzini wamekupeleka ndani ya ndoa? Au zaidi ni kukuzalisha, kukuchezea na kukupotezea thamani? Na hapo kumbuka, uwezi ukamtofautisha tapeli na si tapeli kama ukitoa mwili wako. Dada, stuka, toka usingizini, usizini kabla ndoa, ndipo utaweza kupata mtu sahihi. Hata kama wachumba 10 waondoke, lakini usigawe mwili wako. Mungu ataleta mtu sahihi. Lakini ukishampa mwili wako, atakuchezea, ataondoka. Mwingine atakuchezea, ataondoka. Baadaye utageuka kama mpira wa kijiji, na baadaye viungo vyako vitachoka, utakuwa ni mama uliyezeeka na bado hujaoa, amini hujaolewa. Utafanya nini soko lako likishapungua, likishapotea? Wamama wengi leo, wadada wengi wamekosa ndoa kwa sababu wamekuwa wamama na bado ni wanawake, ni wachumba na bado ni wasichana. Umekuwa mama, utafanya nini? Geuka sasa, badilisha mfumo wa maisha yako, thamini mwili wako, na hapo ndipo Mungu ataleta mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini 11, ondoa vikwazo na vizuizi visivyo vya lazima. Mtu anaposema amekupenda na akawa tayari kukuoa, acha kuzunguka mbuyu, acha kujichelewesha, acha kupoteza muda. Mawazo ya mwanadamu yanaweza kubadilika, yakishabadilika utaanza kujuta baadaye. Cha msingi, muulize Mungu, tembea na sauti ya Mungu, ruhusu Mungu aseme ndani yako. Lakini pia angalia ishara za Mungu. Ishara za Mungu si mpaka azungumze nawe kupitia ndoto na maono, lakini ukisikia amani ndani yako ya Kristo na juu ya yule mtu, ina maana huenda Mungu anazungumza. Kwa hiyo chukua hatua na uwe tayari kujua kanuni hizi, na hapo ndipo utashinda. Nawapenda. God bless you. Thank you. Thank you for watching.